Nilizaliwa katika kijiji kinachoitwa Vevesi, sublocation ni Marakaya na location ni Chonyi. Mimi ni Mchonyi. Nilizaliwa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 1950. Nilizaliwa pale Chonyi, mimi nikiwa ni mtoto wa 10. Tulikuwa 12. Wazazi walikuwa nafanya kazi, lakini kufikia kuzaliwa kwangu mzazi akawa ameacha, na alipoacha akaingilia ukulima. Kwa hivyo amekuwa mkulima hodari mpaka kulala kwake, na upandaji wa miti minazi. Kwa kweli maisha ya baba akiwa na watoto wengi hayakuwa rahisi, yalikuwa yana changamoto. Changamoto ni kwamba nilifiliwa na mama mapema nikiwa na miaka 6. 56 ndio mama alilala, ikiwa ningali nahitaji malezi ya baba na mama. Sasa alipolala hivyo, ikawa kwamba sasa mimi ni mtoto ambaye nikana kwamba ni yatima. Ndipo baada ya muda mfupi ndipo baba akapata mwanamke ambaye hivi ndiye mama wa huyu mdogo wetu. Kwanza huyu namshukuru kwa maana alinitoa mahali ambapo singeweza kujitoa. Nilikuwa nateseka kwa jumla. Nilikuwa nateseka kwa jumla. Hata masomo yangu yakawa katika hali ya kuteseka teseka, lakini namshukuru Mungu. Na nilikuwa si SDA, nilikuwa ni katika kanisa la Methodist. Hata hili jina nilipata kutoka kwa Methodist, Fredrick. Baba alikuwa Msabato, na neno la Mungu linavyosema kwamba neno langu halitatoka bure, ni kwamba ni chupukizi. Baba alikuwa Msabato, mama akawa Msabato. Hata pale kwetu paligeuzwa jina hata likaitwa Sabato, Seventh Day. Lakini kwa sababu ya hali ya ulimwengu, si yeye baba na mama waliorudi nyuma, bali ni wengi walirudi nyuma, kwa sababu wakati huo vile navyosikia kwamba kulikuwa kuna ushindani wa hawa missionaries wazungu walipokuja upande huo wetu, ikawa kwamba wafungue shule ili watoto wao waingie shuleni, lakini ikawa haitawezekana kwa sababu tayari mzungu wa Kimethodist alikuwa ameingia huko kwetu, mzungu wa Kiromani alikuwa ameingia huko kwetu. Sasa ikawa kwamba hapo kwetu ikawa ni katikati ya Methodist na Roman Catholic. Kwa hivyo ikawa sisi wazazi wetu wachague ni wapi watakao jiunga na shule hizo, Methodist ama Roman Catholic. Lakini kwa sababu Methodist ilikuwa iko karibu, ndipo baba akaweza kusema mimi nitakuwa huko kwa Methodist. Ningesema pia ni Mungu ni mwema. Baada tu ya kwamba nimemaliza masomo yangu, nikawa niende kwa baba mdogo ambaye alikuwa anaishi hapa Malindi, nafanya kazi hapo Malindi, na katika ile boma ambalo baba mdogo alikuwa amekodi pale, kawa kuna kijana ambaye alikuwa anasoma Malindi High School wakati huo, mimi nikiwa nimemaliza. Na nilipofika pale, yule kijana, kwa sababu nilikuwa napenda Mungu, yule kijana ikawa ilipofika siku ya Ijumaa akaniuliza, si wewe ni Mkristo? Nikamwambia ndio.
Basi ningeomba kama itawezekana kesho twende kanisani. Nikamuuliza kanisa gani? Akaniambia ni Seventh Day. Nikakumbuka vile baba alivyokuwa, sikukataa. Sasa nilipoamka asubuhi ya Sabato, ikawa nijiandaa, nikamwaga baba mdogo, tukaenda pale kanisani. Wakati huo ulikuwa hakuna kanisa kabisa, ilikuwa ni kama Sabbath school, maana ni 71 wakati huo. Basi nilipofika pale nikafurahia sana nyimbo za Wasabato, nikafurahia mahubiri ya Sabato, hata na ninukuu kwa kichwa katika hilo hubiri ni kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili, na hilo fungu ingali nalikumbuka. Sasa kuanzia hapo ikawa kwamba nimeamua kujiunga na Wasabato, na ikawa niajiriwe katika hoteli moja pale Watamu Beach Hotel, na nikawa niende kwa interview, lakini kwa sababu yule rafiki yangu aliyeniambia twende kanisani akaniambia kwamba kuna hatari kufanya kazi kwa hoteli, kwa sababu pale kuna mambo mengi, kuna uuzaji wa pombe, kuna mambo mengi kwa jumla, na pia hata Sabato yenyewe hutaruhusika kupewa. Basi nikaona hapana, nisiende mahali ambapo najua hapa kuna moto, halafu niende nikatie kidole changu ama mkono wangu ama mguu wangu, sitachomeka. Nikasema sitaenda. Na niliposema sitaenda, baba mdogo akakasirika, akasema, sasa wewe ulikuja kutafuta kazi na kazi ndio hii umepata, halafu unajifanya kwamba wewe ni Mkristo. Mimi pia nimekuwa Mkristo na mbona nimefanya kazi? Nikasema huo ni uamuzi wako, nami uamuzi wangu sitafanya kazi na siku ya Jumamosi. Ikabidi nirudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, vita nilivyovipata Mungu mwenyewe anavijua. Baba mzazi ambaye ni baba wa huyu kijana akasema, kwa vile umekataa kazi, na hayo ndio ilikuwa madhumuni yangu nikufundishe ili upate kazi, na umekataa kazi kwa sababu ya hii Sabato. Mimi nimekuwa msabato na mbona nimerudi? Mbona nafanya kazi na siku ya Sabato? Kwa hivyo hata kuoa hutaoa. Akaniambia hivyo. Nikasema yule Mungu ambaye ameniita na yule Mungu ambaye ameona ni vyema nisifanye kazi na Sabato, atanitafutia mke, atanitafutia kazi. Sikumaliza wiki. Wiki iliyofuata nikapata habari ya kwamba kuna kazi ya uinjilisti wa vitabu. Wakati huo ilikuwa ni Pastor Duncan Wandere ndiye aliyenianzisha, tukiwa pamoja na Pastor Harris Solomon pale Changamwe. Hiyo ni 71 mwezi wa 7 tarehe 20 nilipoanza kazi ya uinjilisti wa vitabu. Namshukuru Mungu. Kutoka wakati huo sijakuwa na majuto. Wale tuliosoma pamoja wakiniona hivi, wakiona watoto wanasema Bwana apate sifa, sababu watoto wamesoma, watoto wamepata makazi, watoto wamejenga huko, bado bakia hapa sasa. Sasa ngojea waje wachenge hapa nyumbani. Sasa hilo ndo boma lao kabisa. Kwa hivyo ni kwamba toka wakati huo Nikaendelea katika kazi ya uinjilisti mpaka 77. Pastor Njagi akawa ndiye executive director wa Kenya Central Field. Akanichukua Pastor Maina akiwa ndiye publishing director, akanichukua niwe assistant publishing director Ukambani. Kwa hivyo Ukamba mzima, Kitui kote, ni mimi ndiye tulienda na mama huyu Pastor Kioko. Pastor Kioko ndiye nilifundisha kazi ya uinjilisti wa vitabu. Nikaingia Shauri Moyo kama ABC manager kuchukua mahali pa Pastor Mtua, sijui kama ulimsikia huyo. Basi kaendelea pale mpaka 83, nikatoka pale nikaenda Nakuru. Nikaenda Nakuru kama APD, na 84 nikatoka pale nikaja Mombasa kama APD. Mwaka 86 nikachaguliwa kuwa publishing director. Kawa sasa Kenya Coast imekuwa declared kama field. Kachaguliwa, kakaa pale. 86 nikatoka kwenda masomoni. Sa wakati tulipoenda kwa retreat Baraton 83 hiyo, ni si 83, ni 203, ikawa ni wale wote ambao washamaliza form 4 waweze kutoa macertificate yao waajiriwe. Tulikuwa na kina Pastor Nduke, tulikuwa na wengi kutoka hapa kwetu, Munene, kina Pastor Munene hawa. Lakini nilipokosa hiyo certificate ikawa kwamba sitaweza kuruhusiwa. Lakini nikasema nashukuru kwa maana kazi ya Mungu nimefanya, na kama ni madaraka Mungu amenipa, sasa kuna shida gani? Basi nikaendelea mpaka ikawa kwamba niweze kustaafu. Tuseme nimesoma pale kwetu, nikaenda Craft Memorial Secondary. Kutoka pale ndipo nikawa badala ya kujiunga na shughuli hizi za kawaida, ikawa kwamba niweze kuacha hii kazi ya hotelini niweze kujiunga na kazi ya uinjilisti. Kila mtu ana kipawa chake, mtumishi, kwa sababu wengi wanasema kwamba kazi ya uinjilisti ni kazi ya kuombaomba, lakini kazi hii ya uinjilisti imenilea. Na kazi ya uinjilisti si kama yule seremala anajua kushona vitanda, viti, lakini ukifika kwake hakuna hata kitanda, hakuna hata kiti. Lakini Mungu amenisaidia, nina library ya kutosha, ya kutosha, kila aina ya vitabu vya Ellen G. White. Mungu amenisaidia, na kazi ya uinjilisti ndiyo kazi ambayo imenilea kutoka mwanzo mpaka wakati nilipoingia kwa assistant APD. Na changamoto zimekuweko, lakini Mungu amenikinga na hizo changamoto. Nilioa 78 ya mwezi wa 5 tarehe 7. Huyu msichana ambaye hivi sasa ni mama, ambaye hivi sasa ni nyanya, ni Mungu, kwa sababu mimi nimetoka kwetu Chonyi, huyu akatoka kwao Druma, huyu ni Mdruma. Sasa nilipoingia pale Changamwe, babake mdogo ambaye alikuwa anaitwa Pastor, alikuwa anaitwa Mwalimu Shebani.
Sasa akawa ni mwalimu pale. Sasa huyu naye akaja pale kama mtoto wa shule akiwa amemaliza 7 anaenda secondary. Sasa wakati alipokuja pale, na mimi niko katika harakati za kutafuta na Pastor Kazungu hawa, basi ikawa ni kwamba moyo wangu kavutwa na huyu kwa tabia zake, na baba yake alikuwa ni mchungaji wa SDA, lakini alirudi nyuma. Basi nikasema ikiwa ni mapenzi ya Mungu, Mungu mapenzi yake yatendeke. Ikawa ni mwache aendelee na masomo mpaka ilipofika 77 akawa amemaliza. 78 tukapanga mpango wa kuoana. Yeah. Mungu ametujalia na kwa mapatano na maelewano yetu watoto wanne, kwa sababu maisha ya wazazi wangu singeweza kuyalinganisha na maisha yetu. Kwa maana tulizungumza tukakubaliana kwamba uwezo wetu, kwa sababu nilikuwa na vitabu vya Ellen G. White vikanipa ushauri ya kwamba usilete watoto wengi wakawa kwako ni mzigo na pia ukawa ni mzigo kwa wengine. Kwa hivyo nimejaliwa kupata watoto wanne, wasichana wawili na wavulana wawili.
Ananitia moyo, maana zama zake si kama zetu. Wao walipata changamoto nyingi sana kuliko sasa, kimshahara, kimaeneo, lakini sisi tuna afueni, manake tunapata mshahara mzuri, maeneo pia si makubwa vile, na hata tunapata pia traveling allowances. Kwa hivyo kupitia kwa uzoefu wa kaka yangu ananitia nguvu, nikiona kumbe alifanya kazi wakati wa mazingara magumu na aliweza kuyafanya kabisa. Basi inanitia moyo mpaka sehemu ambazo naona ninapungukiwa, inabidi niongeze nguvu. Najua okay, kumbe hapa ninafanywa hivi, hapa inafanywa hivi. Kwa hivyo kwa kupitia kwake ninashukuru. Kuna sehemu ambazo naziona ni ngumu, lakini ananipa matumaini. Kwa hivyo nasema kufikia sasa namshukuru sana kaka yangu mkubwa kwa kunitia nguvu na baadhi ya marafiki ambao ni wachungaji.
Tuliweza kuoana mwaka wa 1980, ni 78, na ndipo tulipooana. Wakati huo yeye alikuwa kama msimamizi wa vitabu na alikuwa amepelekwa Machakos, na alipokuwa huko Machakos ndio tukaenda tukaishi Machakos mwaka wa 80 na 78 na 79 tukakaa huko kufikia Disemba mwisho mwisho tukapata uhamisho tukaenda Nairobi. Tulipoenda Nairobi huko alikuwa ni kama book house manager.
Na tuliweza kuishi hapo Nairobi, na mimi nikiwa ni kama colporteur. Na tulipokuwa hapo tulikuwa na mtoto mmoja, na tukifika Nairobi tukapata wa pili. Mwaka wa 80 na 80, 81, 82 Disemba tukapata uhamisho, tukaambiwa by January tutaenda Nakuru. Na ndipo tuliweza kuenda Nakuru kama book house manager, na tukaishi hapo Nakuru kwa mwaka mmoja. Na tulipofika Disemba huku Kenya Coast ikaweza kupanda cheo, ikagawanywa kama field. Na ilipogawanywa kama field, ikabidi sasa tulikuwa tuende Elburgon, lakini tukasema kwa vile Coast imepewa field, wacha turudi nyumbani. Tukarudi nyumbani, na tuliporudi huku nyumbani bado alikuwa tu anasimamia mambo ya book house manager. Tukaweza kukaa, akaweza kuendelea kufanya hivi, kufanya na kuwa na hiyo kazi hiyo, lakini kufikia mwaka wa 1981 ndio ikatokea kwamba yule ambaye anataka anaweza kuenda kwa upasta, na yeye akawa mmoja wao ambaye aliweza kujitolea kuwa kama pasta na akaenda kusomea Kamagambo. Ikawa nitabaki pale Mombasa na watoto. Ilikuwa ni hali ngumu, lakini namshukuru Mungu. Mungu aliweza kunisaidia kwa sababu ya magonjwa. Kulikuwa na hali watoto wanagonjeka mara kwa mara, lakini Mungu aliweza kunisaidia. Na hata alipomaliza masomo yake tuliweza, aliporudi mwaka wa 82 Disemba tukapata uhamisho, tukaenda sehemu za Lukore kama pasta. Tulikaa huko Lukore mwaka wa 82 na 80 na mwaka wa ndio 82 tukawa Lukore. 89, sorry, 82 tulikuwa bado tuko Nairobi, tukaenda Nakuru mwaka wa 83 Januari. Tulipoenda Januari tukakaa, ndio hiyo field ikagawanywa, tukarudi Mombasa. Tuliporudi Mombasa akaenda kwa hiyo nanhino kwa upasta uchungaji kwenda kusomea. Aliporudi ndipo tukapelekwa Lukore kama pasta na watoto.
Nilianzia district ya kule kule Lukore. Ile basi ndio kanisa ambayo tulifanyia ile mapping Lukore. Ndio kanisa langu la kwanza kabisa. Toka pale nikapigwa transfer nikaenda mahali panapoitwa Kikonene. Toka pale sasa nikarushwa mpaka sehemu inayoitwa Kaloleni. Kutoka Kaloleni nikaenda Garissa. Nilienda Garissa kwenyewe. Kanyaga mchanga Garissa, kanyaga mchanga wa Somali, kanyaga mchanga wa Ethiopia. Ikawa sasa ni Garissa, Wajir na Mandera. Kama si Mungu hivi singekuweko, wala hii historia singepeana, kwa sababu nilipotoka Kaloleni, kwa kweli tangu tuoane na huyu mwanadada hatujaachana kila mahali, kwa watoto wetu Na mizigo yetu, kila kitu. Lakini wakati nilipopata mwito wa kwamba niende sehemu hizo za Garissa, ilibidi nibebe tu ka mattress ka inchi 2 na vitabu vichache na sufuria 2 na sahani moja, kwa sababu ni ile sufuria pike sima pale, pengine nipakue nipike mboga. Na wakati ule bandits walikuwa wamechacha, yani barabarani, yani ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Lakini nashukuru Mungu kwa miaka hiyo yote sikukumbana na kisa kibaya chochote ambacho nilichokutana nacho njiani. Nasikia magari yamepigwa, watu wamepokonywa vitu vyao, lakini napoamua kutoka Garissa kwenda Wajir, Mungu amekuwa mlinzi kwangu. Na Mungu amekuwa mlinzi wangu kabisa kwa muda huo wote, lakini nilikuwa naishi kwa maombi. Hata kama ni fasting nilifanya. Wakati huo nilikuwa ni Pastor Kamundi, the late Pastor Kamundi, kama umemsikia, ndiye alikuwa executive director, na kwa kilio nilichokuwa nacho ikabidi kwamba aniondoe kule kwa muda huo ili nije South Coast Likoni kama mchungaji. Pale nilikaa kwa muda wa mwaka mmoja, lakini niliona kama nimeishi pale kwa muda wa miaka 10 kabisa kabisa. Kulikuwa kubaya, wakati ulikuwa ni wakati mbaya, afadhali hivi sasa, lakini wakati ule ilikuwa ni wakati mbaya kabisa. Mashifta walikuwa wanatesa. Changamoto kwa kazi ya Mungu hazikosi, na wengi ambao hawakuwa na maono, hawakuwa na kujua kwamba ni nani au wanayemtumikia, watoto wao hawakuendelea na masomo. Lakini Mungu apate sifa. Changamoto hizo ambazo nimezipata kwa watoto, changamoto hizo ambazo nimezipata kibinafsi, changamoto hizo ambazo ni mama naye amezipata, tulikuwa tunampatia Mungu, wewe ndiye ulitupa hii kazi, na changamoto hizi kwa kweli hatutaweza kufaulu. Mungu, tunakuhitaji uwe pamoja nasi, utusaidie. Kama ni watoto, kila mahali ambapo tulikuwa tunaenda ni kwamba milango ya shule ilikuwa inafunguka na watoto walikuwa wanapendwa na walikuwa nashika namba. Wakitoka pale, walimu wenyewe wanasema kama ingewezekana wabaki hapa, lakini kwa sababu ya hali ya kazi basi ikawa tuweze kuondoa. Nikisema kwa upande wa mshahara wako vizuri, kwa sababu nikisema kwamba wako vizuri, wakati wa uchungaji wangu payroll ilikuwa iko chini sana, lakini wakati sijui ni pastor nani wa Union aliposema kwamba mishahara ya wachungaji katika East African Union iwe jumla yote, isipokuwa ni vile viwango, kuna group A, group B, group C, viwe vimoja. Sasa ikawa kwamba mishahara sasa inaanza kupanda, lakini wakati wetu sasa 345 hiyo sasa si ni kidogo sana. Ningesema kwamba kuna wale ambao wameitwa na wale ambao wamejiita. Kina Judas wako, kina Petro wako, na singependa kulaumu kwamba hawafanyi kazi, lakini wengi Wamerelax kwa sababu traveling allowance wanapewa tena nzuri sana, lakini utamkuta kwamba haitumii kwa madhumuni ya kuwatembelea washiriki, anatumia kivyake kwa matumizi yake nyumbani. Ndio unakuta kwamba mchungaji anaweza kosa kutembelea kanisa, wacha washiriki kanisa karibu Sabato 2, 3, 4, mwezi mzima atembelee kanisa. Sasa ikiwa kanisa pengine amepewa makanisa 4 na makanisa matatu hayatembelewi, pengine kanisa moja kwa sababu yuko within. Sasa si washiriki wanakufa kiroho. Kwa hivyo ni kwamba wachungaji kwa wakati huu hawafanyi vile ambavyo inavyotakana, kama vile ambavyo ilikuwa tumejitoa kufanya hiyo kazi. Hatujisifu sisi wachungaji ambao tumestaafu, lakini hawafanyi vile ambavyo inavyostahili, lakini Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Kazi ni ile ambayo Mungu mwenyewe, kwa sababu kuchagua kama vile tunavyosoma Yohana, Yesu mwenyewe ndiye anayetuchagua tuwe kazini mwa Bwana, na hutakuwa na hali ya kunung'unika kwa vyovyote vile. Ile posho unayoipata si kwamba Mungu alikuweka kazini kwake na akakupangia kwamba uwe na mshahara huu ama mshahara ule ama ujipendekeze. Yeye mwenyewe anajua kwamba wewe unahitaji nini. Ndio unakuta kwamba union yetu ilipokaa chini ikasema kwamba hii mishahara kuna wachungaji wengine wako juu, wengine wako chini, na hali grade zao ni moja. Kwa hivyo wakaweka sawa. Ukipenda kitu, kitu hicho nacho kitakupenda. Ni nini basi ninachotaka kusema ni kwamba katika kwa mfano nilipokuja hapa Malanga, makanisa yalikuwa mbalimbali na hapakuwa na Sabbath schools nyingi, lakini kule kujitoa na kule kusema kwamba ni nani aliyeniita nimfanyie kazi. Mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Kabidi kwamba ninunue baskeli. Kwa kweli dada, baskeli hiyo hata wengi wanasema kwamba pengine utashikwa na ugonjwa kwa sababu ya ile sakoli, lakini nashukuru Mungu. Na hata mtoto wangu alikuja hapa last Sunday, ananiambia, baba, nastahili ufanyiwe check up. Nikamwambia mimi pengine umpeleke mama, lakini mimi niache, naenda shambani. Kwa hivyo sasa nilivyopenda kazi ya Mungu, hata mambo ya shamba naipenda sana. Sasa tangu nistaafu mimi nimeamua niwe mkulima. Niwe mkulima kwa sababu nilikuwa nalima kule chini, hata kina Pastor Munene, Pastor Paulo Mwangi, kina Omboro, wote wamekuja kuona vile ambavyo nilikuwa nimepanda. Nilikuwa napanda mahindi, nilikuwa napanda tomato, nilikuwa napanda pilipili hoho, nilikuwa napanda vitunguu, nilikuwa napanda malenge. Sasa hiyo ilikuwa nimefanya kama biashara, kulima biashara. Lakini kwa bahati mbaya ile maji iliyokuja kutoka huku mabao yalipofunguliwa, sasa ipoteremka ikaharibu kabisa. Sasa ni kwamba hivi nilikuwa sili chakula cha dukani, lakini kuanzia mwaka jana, kwa hivyo ni kununua tu mahindi kutoka dukani na kuja kupeleka kwa posho mill, lakini nilikuwa nachukua chakula kutoka huko chini. Changamoto Ninazo ambazo nimezipitia, kwa sababu unapochunga mwanadamu si kama mchungaji wa mbuzi ama ng'ombe, kwa sababu ana akili zake. Unamwambia hili, yeye anakwambia sasa sifanye kwa sababu wewe ndio unayelipwa, eh? Hata kama ni wakati wa maripoti, wakati ule ilikuwa tunapeleka sisi wenyewe kwa ofisi, njoo uandike, hii ni ripoti yako, huu ni mshahara wako, njoo uandike. Sasa kule nako ofisini kukawa kumewekwa sheria kwamba no report no pay. Sasa ukienda mikono mitupu hakuna mshahara. Kwa hivyo hizo ndio changamoto ambazo nimekumbana nazo kwa muda mpaka kufikia 2000 ikawa kidogo inaanza kupungua, kwa sababu ilikuwa ni matreasurers wanapeleka maripoti ama kina Mbugwa ndio wanakuja huku makanisani kuja kuchukua maripoti. Ikawa sasa tumekuwa released. Isaya 26 fungu lake la 3 linalosema kwamba wekeni wazi malango ya wenye haki waweze kuingia. Hilo ni hubiri la kwanza kabisa nilipoanza kulisikia nikiwa naanza kuingia katika SDA wakati wa kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili. Hilo ndio fungu ambalo limenitia moyo kwamba tutapata makaribisho tutakapofika kule mbinguni, na kabla hatujaingia katika ikulu ya Mungu, malaika watafungua milango ile 12 ili wenye haki waweze kuingia. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba sitasema kwamba niingie pamoja na Christine ama Catherine katika lango moja, kwa sababu tabia ni tofauti. Kwa hivyo hata nikiingia katika lango la Ruben tashukuru, bora niingie katika ikulu ya Baba. Zabulon, bora niingie katika ikulu ya Baba. Ama Yuda niingie katika ikulu ya Baba, katika ile milango 12. Siwezi kusema kwamba nilifanya vizuri kama mwanadamu, na kama hiyo nafasi ningepewa, basi ningemuomba Mungu nifanye vizuri zaidi kuliko vile nilivyofanya. Yeah. Hasa kuwatembelea washiriki zaidi na kusoma neno la Mungu siku baada ya siku. Kwa maana wakati huo ni kwamba, ama wakati huo ni kwamba shughuli zilikuwa ni nyingi, kwa sababu makanisa yakiwa ni mengi na washiriki wakiwa ni wengi, hata nafasi yenyewe kusoma neno na family ilikuwa si rahisi, haikuwa rahisi. Lakini leo niambiwe kama vile ambavyo ninavyosoma na familia yangu, ninavyoomba na familia yangu, ninavyokutana na familia yangu, basi ningejitahidi zaidi kuwatembelea washiriki, hata ikiwezekana kwenda kulala pale, kuhakikisha kwamba mahitaji yao nimeweza kuyaombea, hata kama sitaweza kuyatimiza, lakini kuombea ili Mungu awe pamoja nao. Tuseme hakuna mwaka ambao nimekosa kuwekwa katika ratiba ya kwenda makambini. Hata hivi mwaka huu ilikuwa niende kama mgeni wa makambi, na nilialikwa na Pastor Katana, Naomi Katana.
Lakini kwa sababu ulikuwa kuna huu upimaji wa mashamba, nikamwambia kwamba sitafaulu kwa sababu mashamba yangu yako mbalimbali na wakati huu ni wakati wa kupimwa, kwa hivyo tafadhali tafuta mtu mwingine. Tuseme pale kanisani nafasi iko ya kuhubiri, ya kutoa ushauri, ya kutembelea wale ambao wanaohitaji kutembelewa. Hata hii Sabato hii kuna uwezekano kwamba twende mahali kwa watoto ambao walifiliwa na wazazi. Ningali kazini, lakini part time.
Part time.
Part time. Lakini siombi kwamba nirudi kazini, niko kazini.
Uko kazini.
Niko kazini. Sasa inahitaji vijana kama nyinyi, mnapopata historia za sisi ambao sasa tumestaafu, sasa mjue kuna mahali ambapo sipaendi vizuri, ili kazi ya Mungu imalizike. Imalizike. Kwa hivyo natosheka na kazi ambayo nayofanya ukulima. Kwa sababu hapo Mungu ananipatia nguvu ya kupata zaka na sadaka, na kile kidogo ninachokipata, kazi ya Mungu inafanya nini? Inaendelea.